Nina furaha kuwa mahali hapa.
I want to thank Pastor Green
Ninachukua nafasi kumshukuru Pastor Green
and the church leadership,
na viongozi wa kanisa
everyone who has been praying,
na kila mmoja ambaye amekuwa akimwombea
everyone who has welcomed me.
na kila mmoja ambaye amemkaribisha.
I'm very grateful.
Ninayo furaha
God bless you in Jesus' name.
na Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Okay, so Pastor said I should start by introducing myself.
Pastor Green amemwambia lazima aanze kwa kujitambulisha kwenu.
My name is Apostle Hephzibah Francis.
Jina lake ni mtumishi wa Mungu
Hephzibah Francis.
Hepzibah Francis.
I have a native name,
Analo jina la kinyumbani
but I will not tell you because you cannot pronounce it.
na hata tuambia kwa sababu halitamkiki.
So just Hephzibah is fine.
They say you have to pronunciation the church.
I should tell you. Okay, so my native name
Jina lake lingine
is Oghenerukevwe.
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 It means God has done it for me.
Maana yake Mungu ametenda jambo kwangu.
So Oghene in my language is God.
Hilo jina lake lote katika lugha ya Kikwao ni manake ni Mungu.
Rukevwe, he has done it for me.
Rukebwe manake Bwana ametenda kwangu.
So that's my native name.
Hilo ndilo jina lake la kinyumbani.
I'm a lawyer by profession.
Yeye ni mwanasheria kwa taaluma yake.
I got called to Nigerian Bar in 2014.
Sorry.
I was called in Nigerian Bar in 2014.
Okay. Ameitwa pale akiwa Nigeria, ameitwa na Mungu tangu 2014.
Yeah, I was very young.
Alikuwa mdogo.
So my education was very fast.
Kwa hiyo elimu yake ndiyo ilikuwa kwanza.
But I started ministry in 2015.
Ameanza kutumika tangu 2015
And I was 23 years old.
na alikuwa na miaka 25.
I didn't know it was ministry.
Na hakujua kama ilikuwa anatumika,
I just had a passion for God.
ila alikuwa na subira kwa Bwana.
And I heard God say to have a meeting with young women.
Na alisikia Mungu akimsemesha anahitaji kuhudumu katika kwa vijana, na akawa mwaminifu na akasema inatosha sasa.
And I obeyed and thought, okay, that is all. But the young ladies enjoyed the meeting so much.
Na katika umri huu mdogo amekuwa akifanya kwa mara nyingi.
They started saying, when is the next one? When is the next meeting?
Sorry.
They started saying, when is the next meeting?
Okay, kwa hiyo alipokuwa akikutana kwa vijana wakawa wanamuuliza tutakuwa tukikutana mara nyingine tena.
And that was how we had the next meeting, and the next meeting, and the next meeting, and it has now become a ministry that goes to the nation.
Na ndivyo walivyoanza kukutana na wakaendelea kukutana, wakaendelea kukutana. Na sasa imekuwa ni huduma ambayo Mungu anamtumia.
So God promised me that he was going to take me to the nations
Mungu alimwahidi ya kuwa atampeleka katika mataifa mengine 2020.
in 2014. But I didn't know what it was going to look like.
Na hakujua ni namna gani itakavyokuwa.
My dream was to work in a law firm,
Tamaa yake ilikuwa ni kutumika katika taasisi yake ya kisheria
earn some good money.
ili aweze kupata kipato kingi,
Yeah, because they'll be paying me salary.
ili aweze kupata mshekeli.
And then use the money to support people who work with girls.
Na alikuwa anatumia pesa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao hawana uwezo.
So I really didn't have any dream to travel to nations and preach the gospel.
Hakuwa na njia nyingine ya kuwaza labda kusafiri kwenda sehemu mbalimbali.
But look what God is doing today.
Lakini angalia, tazama Mungu ambavyo amemtumia leo.
I'm also an author. I write books.
Lakini pia ni mwandishi wa vitabu.
I actually brought two books here this morning.
Amekuja na vitabu viwili asubuhi ya leo.
I brought this one titled, Who Am I?
Na kimoja wapo kina jina linalosema mimi ni nani,
Because of the message we had yesterday.
kwa sababu ya ujumbe ambao tumeusikia siku ya jana.
But the books are in English, so you probably, if you speak English, you get a copy,
Na hiyo kitabu kimeandikwa kwa Kiingereza, na kama umebahatika kuifahamu Kiingereza utapata tu kwa ajili ya watoto wako au kwa ajili yako.
or you get a copy for your children. Especially this one, this Who Am I?
Lakini hususan hiki kitabu cha Mimi ni Nani.
If anybody wants to work with me to Translate my books to Swahili.
Je, kuna mtu yeyote mahali hapa anaweza akamsaidia ili kutafsiri kwa Kiswahili?
You are very welcome.
Unakaribishwa, unakaribishwa. Amekuwa mwaminifu
If I don't acknowledge that.
na hatakuwa na mwingi, atakuwa na shukrani asipoyasema maneno haya.
Because how do you explain a girl who is from a family that nobody is a pastor?
Ni namna gani unaweza ukamwelezea mwana binti ambaye ndani ya familia yao hakuna mtu yeyote anayemjua Mungu?
My parents are not in ministry.
Familia yake, sorry,
My parents are not in ministry.
wazazi wake sio wahudumu,
My grandparents are not in ministry.
ndugu zake sio watumishi, hana mahusiano yoyote kwa ndugu au familia ya kitumishi.
I don't have connections anywhere. I don't have one job that is giving me money to travel the nations.
Hakukuwa na kazi ambayo ingeweza kumpa uwezo wa kupata pesa aende safari za nje na sehemu nyingine.
I don't have any plan that says when you go there, you will speak to this person, speak to that person.
Hakukuwa na mpango wowote ambao angeweza kuwa nao kwamba anaweza akasafiri na kuambia watu jambo kama hili.
I have nothing and no one but God.
Na hapakuwepo na mazingira yoyote ambayo yangemfanya yeye amjue Mungu, ila Mungu amemthibitishia yeye kwa uaminifu.
And he has shown himself faithful. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
So maybe the first message this morning
Ifanye hiyo kuwa ujumbe wako kwa asubuhi ya leo.
would actually be to somebody here. Would actually be to somebody here
Sorry. Anaweza akawepo mtu mmoja mahali hapa
who God is giving you dreams.
ambaye Mungu amekupa maono,
You know, when you close your eyes, you hear that voice that says, I've called you for this.
na unapofumba macho yako unaisikia sauti inayokuambia nilikuita kwa ajili ya hiki jambo, nimekuita kwa ajili ya hili.
I've called you for that. And this is filling your heart with this big thing.
Na unasikia ndani ya moyo wako kuna hilo neno linajirudia kusema,
And you look at your life and you're like, I can't do this.
lakini unapotazama kwenye maisha yako unasema siwezi kufanya hiki, sina pesa, sina watu, sijui itakuwaje.
I don't have the money. I don't have the people. I don't know how. But you know that God is speaking to you.
Lakini unajua kwamba Mungu anakusemesha na ni yeye anayekuambia hiyo ujumbe ndani ya moyo wako.
That it is Him who is giving these visions for your life. And you are like Abraham.
Na upo kama mtu yeyote,
Abraham, the one who didn't even have a son.
mtu kama yule ambaye hana hata mtoto,
And here is God telling him, I will make you a father of nations.
lakini Mungu anakusemesha, anasema nitakufanya kuwa baba watoto wengi, na hujui ni kwa namna gani itakuwa.
And you are wondering how. I have just one word for you.
Anataka kukusemesha kitu kimoja kwa ajili yako, na ili neno ni neno kutoka kwenye maandiko matakatifu.
And it's a word from scripture. It's the word that God asked Abraham.
Ni neno ambalo alimwambia mtumishi wake Ibrahimu,
He said, is anything too hard for the Lord?
akasema ili neno litakuwa.
Is anything too hard for the Lord?
Anasema kuna jambo lolote lile ambalo Bwana aliwezi?
Is anything too hard for the Lord?
Kuna jambo lolote lile ambalo Mungu aliwezi?
If I am telling you, I will take you to the nations of the earth.
Kama ninakwambia nitakupeleka katika ulimwengu, kama ninakwambia
If I am telling you, I will use you to create a revolution.
nitakutumia wewe kutengeneza mabadiliko, kama ninakwambia
If I am telling you that lives will be blessed through you, lives will be blessed through you.
sorry, yes, kwamba watu mataifa watabarikiwa kutoka kwako,
And yes, you don't know how it will happen.
na bado ukawa hujui ni namna gani itatokea.
And then as you are thinking about it,
Unaanza kufikiria jambo hilo, unaweza kuuliza swali mwenyewe,
he asks you a question. Is there anything too hard for the Lord?
je, kuna jambo lolote lililo gumu kwa Bwana? Hebu jiulize, kuna jambo lolote lililo gumu kwa Bwana?
Is that dream too hard for the Lord?
Hiyo ndoto ulionayo ni ngumu kwa Bwana kutimia?
Is that vision too hard for the Lord?
Hayo maono ulionayo kwa Bwana ni magumu?
You know, there are some visions you can't even tell your friends.
Je, hiyo ndoto ulionayo ni ngumu? Sorry, you say?
You can't tell your friends.
Ni ndoto au maono ulionayo huwezi ukaielezea kwa kina kwa rafiki yako,
You say, maybe they will call me crazy. Maybe they will call me crazy.
labda watakuita mwenda wazimu.
And then God asks
Lakini leo Bwana anakuuliza,
you, is there anything too hard for the Lord?
kuna jambo lolote lile lililo gumu kwa Bwana? Alafu swali ujiulize, lipo neno lolote Bwana asiloliweza?
Sometimes we act as if the God we serve is limited.
Lakini wakati mwingine huwa tunafikiria kwa akili zetu kwamba uwezo wa Mungu ni kama una mipaka.
We act as if he's a weak God.
Huwa tunafikiria kwamba Mungu ni Mungu dhaifu.
But that's because we don't know him.
Ni kwa sababu hatumjui.
Let's look at that scripture, Genesis 18.
Hebu tuangalie kwa mfano neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8, sura ya 18.
This is Abraham's story.
Hii ni historia ya mtumishi wa Mungu Ibrahimu.
Here is Abraham now,
Hapa yupo Ibrahimu
99 years old,
mwenye miaka 99, hana mtoto.
no child. He has one child.
Alikuwa na mwana mmoja, alikuwa na Ishmael.
He has Ishmael. But in God's sight, Ishmael is not the son.
Mbele za Mungu Ishmael hakuwa mtoto wa ahadi.
Because he wasn't the son of the promise.
Hakuwa mtoto wa ahadi.
He wasn't the promise God had made.
Hakuwa mtoto ambaye Mungu amemtimiza kwa ahadi.
So Abraham was as good as with no child
Kwa hiyo Ibrahimu ni kama alikuwa na mtoto
at 99 years old.
katika umri wa miaka 99.
I want you to really picture this.
Nataka uone, uwe na taswira pana juu ya jambo hili.
If there is something I want to leave with us this weekend,
Lakini
if there is anything I want to leave with us,
kama kuna jambo ambalo nataka leo wiki hii nikuachie,
it's the revelation of the Word of God.
ni ufunuo juu ya neno la Mungu.
How real the Word is.
Ni namna gani neno la Mungu ni kweli.
So this is not a story.
Hii sio story.
Picture an old man,
Picha ya mtu mzee mwenye umri wa miaka 99
99 years old, along with his old wife,
katika maisha ya uzee, miaka 90,
90 years old. They are very likely walking so slowly, with little strength,
atakuwa anatembea katika hali ya unyonge wake. Ana nguvu kidogo, anasubiri kufa
just waiting to die. Because I'm already 100.
kwa sababu umri tayari umeshaenda.
What am I doing?
Unaweza ukawa unajiuliza, hivi ninafanya nini sasa?
He already has money.
Hana pesa huyo mtu.
At this time, he's already rich.
Wakati ule alikuwa ni tajiri, alikuwa na maeneo na ardhi, ana vitu vingi, ana mambo mengi na alikuwa na maisha mazuri.
He has lands, he has servants, he has gold, he has silver, he has lived life. And then God comes to him
Lakini Mungu akaja kwake,
and makes him a very impossible promise.
akakutana naye katika mazingira yasiyowezekana.
He says, you will have a son.
Akamwambia, pamoja na uzee wako utapata mtoto.
And God had been saying that promise since when Abraham was
75.
70, some 75, yeah.
75. Ya Mungu alimsemesha hayo maneno akiwa na umri wa miaka 75. Akawa anamsemesha maneno.
It's just like some of us here.
Na
Some of us here.
ni kama miongoni mwetu hapa
You've been carrying that dream for years.
kumekuwa na ndoto inakurudia inakurudia mara nyingi.
Every time you want to give up,
Na wakati mwingine umekuwa ukikata unafikia hatua ya kukata tamaa.
God comes again.
Lakini Mungu anakuja tena.
And he says, my promise still stands.
Anakuambia neno, ahadi yangu bado iko pale pale.
I said I will make you this.
Anasema nitakufanya uwe hivi.
I said I will do this for you.
Nitakufanya hili liwe kwako.
I said I will use you for this.
Nitakutumia kwa ajili ya jambo hili.
And you're wondering, but the years are passing by.
Na anakwambia mara nyingi.
What is going on?
Anakwambia mara nyingi ili haitodumu kwako.
So Abraham has been hearing the promise since 25 years.
Umekuwa ukisikia hiyo sauti mara nyingi katika miaka 25 labda.
Every time God comes and God says, I will give you a son.
Wakati Mungu anapokuja kila wakati kwako, anasema nitakupa mtoto.
And God says, I will make you the father of nations.
Anasema nitakufanya kuwa baba wa watoto wengi.
And after God speaks,
Lakini baada ya Mungu kuwa amesema kwako, hakuna kinachotokea.
nothing happens. And they knew what Israel ought to do.
Na walijua Israeli ana jambo gani la kufanya.
That understanding of the time there
Kwa ufahamu wa namna ile,
is not the understanding of Chronos.
sio ufahamu unaohusu Kronos, ni ufahamu unaohusu mambo kutokea kwa wakati uliokusudiwa.
It's the understanding of Kairos. That they had spiritual sensitivity.
Hicho ndicho kinachopaswa kufungwa kwenye ufahamu wako.
They could tell that in this season of my life,
Huo ufahamu unaweza kukuambia kwamba kwa wakati huu ndio wakati wangu ambao Mungu yuko tayari kutenda jambo alilokusudia kwako.
God is ready to do great things. In this season of my life, God is ready to bring his
Katika wakati huu kwenye maisha yangu, Mungu yuko
In this season of my life, it may not look like it physically,
Alichokusudia katika msimu huu wa maisha yangu sio wakati ambao ninaweza nikajitazama mimi nilivyo kwa wakati huo.
but God has come.
Wakati huo Mungu amekuja,
And when God comes, things happen.
na Mungu anapokuja kwako mambo yanatokea. Hallelujah.
So let's see, God came to Abraham.
Hebu tuone Mungu alipojifunua kwa Ibrahimu
We won't read from the beginning. But here, Abraham meets three strangers.
tangu mwanzo tumesikia. Lakini wakati huu Mungu Ibrahimu alihitaji,
And he invites them into his house.
alikutana na watu wawili na akawakaribisha kwenye mji wake na akawaandalia kwa ajili ya ukaribisho ulio mzuri kwao.
And he serves them food. He serves them water, milk, water.
Akaandaa maziwa, akaandaa maji,
He didn't know he was entertaining angels.
na hakujua kama alikuwa anawakaribisha malaika, na wale malaika walikuwa wamebeba ujumbe wake.
And that those angels had brought a message. So look at what they start to say to him.
Hebu angalia jinsi walivyoanza kusema.
Genesis 18 verse 9.
Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 9.
Then they said to him, "Where is Sarah your wife?"
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
So he said, "Here in the tent."
Akasema, yumo hemani.
And he said, "I will certainly return to you
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwaka, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
according to the time of life. And behold, Sarah your wife shall have a son. Shall have a son."
Atapata mwana wa kiume.
Sarah was listening in the tent door, which was behind him.
Sara akasikia malangoni pa hema
Now Abraham and Sarah were old,
aliyokuwa nyuma yake.
well advanced in age, and Sarah had passed the age of childbearing.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao ulikuwa mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya mwanamke.
Therefore, Sarah laughed within herself,
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
saying, "After I have grown old, shall I have pleasure, my Lord being old also?" And the Lord said to Abraham, "Why did Sarah laugh, saying, 'Shall I surely bear a child, since I am old?'
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana na mimi ni mzee?
Is anything too hard for the Lord?
Kuna neno gani lililo gumu kwa la kumshinda Bwana?
Is anything too hard for the Lord?
Kuna neno gani lililo gumu kwa Bwana?
Is anything too hard for the Lord?
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
At the appointed time, I will return to you according to the time of life, and Sarah shall have a son."
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
You need to hear what God is saying here.
Unapaswa kusikia kila ambacho Mungu anasema.
God is coming to a man who has waited for 25 years.
Mungu anamwendea mtu ambaye amesubiri kwa zaidi ya miaka 25 na kufanya.
Nothing happens. And he says to him, in 1 year, that thing that has not happened for 25 years
Akamwambia katika mwaka huu mmoja, jambo ambalo halikutimia kwa miaka 25 litapita.
will come to pass.
Haleluya.
I need you to think about your life as you are hearing this message.
Nahitaji ufikirie kuhusu maisha yako unaposikia ujumbe.
God is not showing us this as a story.
Mungu atuonyeshe haya mambo ya Ibrahimu kama historia, kama simulizi.
He's talking to you.
Anasema na wewe.
He's speaking to you.
Anasema na wewe binafsi.
I told you yesterday that when I was coming to Mbeya, the prayer the Holy Spirit placed on my heart,
Na nilikwambia siku ya jana wakati nilipokuwa nikija Mbeya, maombi ambayo Roho Mtakatifu aliyaleta ndani ya moyo wangu, nilisema
I said, "Lord, let this weekend be a weekend of miracles."
Mungu, wiki hii ikawe ni wiki ya miujiza.
God says to a man that has waited 25 years, no child, the promise is not coming to pass.
Na Mungu alisema kwa mtu ambaye kwa miaka 25 alikuwa amesubiri, hana mtoto. Kwa hiyo ahadi ikawa haitimii.
And one day God shows up and says, in 1 year,
Lakini siku moja Mungu akajionyesha kwake, akamwambia kwa mwaka mmoja utapata mwana wa kiume.
you shall have a son. What have you been struggling with
Ni siku ambazo umekuwa ukihangaika kwa miaka mingi,
for years and years? What have you tried to break through
ni jambo gani ambalo umekuwa ukifikiria miaka mingi iliyopita?
for years and years? What have you been crying and praying and praying and praying?
Ni jambo gani umekuwa ukiliombea na kuliombea na kuliombea?
That was Chronos.
Hilo ilikuwa ni Kronos.
Kairos is here.
Wakati timilifu ni huu.
God is here.
Mungu yuko mahali hapa.
Easter is a time for miracles.
Pasaka ni wa nyakati za miujiza,
The very celebration of Easter itself
ni nyakati za sikukuu ambazo ni za sherehe ya Pasaka yenyewe, ni miujiza.
is a miracle that God spoke to a virgin
Mungu anaposema na bikira na kumwambia
and said, you will bear a son without meeting a man.
utazaa mwana bila kukutana na mwanaume, ni muujiza wa namna gani?
And she says, how shall these things be?
Akasema itawezekanaje hili?
He said, the Holy Ghost shall come upon you.
Asema Roho Mtakatifu atakuja juu yako
The Spirit of the Lord shall overshadow you.
na Roho ya Bwana itakufunika,
So the son who is to be born will be known as the Son of God.
na huyo mwana atakayezaliwa ataitwa mwana wa Mungu.
And then he includes these same statements.
Na alibeba maneno haya.
Is anything too hard for the Lord?
Sorry.
Is anything too hard for the Lord?
Alibeba maneno hayo hayo, anasema kuna jambo lililo gumu kwa Bwana, na katika nyakati tofauti tofauti
But he includes that statement in a different way. He says, because there is nothing impossible.
anasema kwa sababu hakuna jambo lililo gumu kwa Bwana.
You know why God is having me speak this to you?
Unajua kwa nini Mungu anataka mtumishi wa Mungu aseme neno hili?
Because miracles happen in the realm of faith.
Kwa sababu miujiza inatokea katikati ya wimbi la imani.
So it's not as if God cannot just do what he wants to do.
Sorry?
It's not as if he can't just do what he wants to do.
Anasema sio kila jambo Mungu atafanya lile ambalo unafikiria.
But when your faith latches on to the God who can do all things, your faith grips God
Lakini wakati ambapo imani yako imeshikamana na Bwana,
in the understanding that he can do all things,
na imani yako inakusukuma kutambua ya kwamba kila jambo Mungu anaweza kalifanya,
then miracles will break out.
hapo ndipo muujiza unatokea. Kwa hiyo jambo hili liweze kutokea, linadai imani yako kwanza itambue kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
So there is a place for believing.
Lakini kuna namna ya kuamini,
That's why the word is coming to you this morning.
na ndiyo maana neno hili linakuja leo asubuhi, asubuhi ya leo.
You know, God will always reveal himself
Mungu anahitaji kujifunua mwenyewe
in the dimension of what he's about to do.
kwenye viwango ambavyo yuko tayari kutimiza.
So when God wanted to tell Abraham, I'm your provider,
Mungu alipotaka kumwambia Ibrahimu, mimi ni mimi Mungu ninayetoa, ndipo alipojifunua kama Jehova Jireh.
he revealed himself as Jehovah Jireh. When he wanted to heal the Israelites,
Alipohitaji kuwaponya Israeli, alisema mimi ni Jehova Rafa, mimi ni Mungu niponyaye.
he says, I'm Jehovah Rapha, I'm God your healer. When he wants to direct you, he says, I'm Jehovah Rohi, I am your shepherd.
Anapohitaji kukuelekeza, anasema mimi ni Mungu Elohim na ni mimi mchungaji.
So the revelation of God that comes to us is because of what he wants to do.
Kwa hiyo ufunuo wa Mungu unapokuja kwako ni kwa sababu kuna jambo anataka alifanye kwako, na anapohitaji kujifunua kwako kama Mungu ambaye anatenda jambo lililo gumu kwako.
So when God begins to reveal himself to you as the God to whom nothing is impossible, it's because he wants to do impossible things in your life.
Kwa hiyo Mungu anafanya jambo lile lililoshindikana kwako ili ajifunue ya kuwa ni Mungu asiyeshindwa.
He wants to do the things that attempt miracles, the things that could not be done, except
Anasema mimi ndiye Mungu, na anataka ujue hilo ya kwamba Mungu ndiye anafanya.
that he steps in.
Hallelujah.
Let's see if what God said happened or not.
Hebu tuone kama kile ambacho Mungu alimwahidi Ibrahimu kama kilifanyika.
Genesis 21.
Ufunuo, Mwanzo sura ya 21.
Because you know, some people, they make promises.
Wakati mwingi watu huwa wanafanya ahadi mbalimbali, wanasema, lakini huwa hamnaga vitendo, huwa hamna ukamilifu wa hayo maneno mnayoahidi.
They are all talk, but no action. They can boast and they can brag.
Wanaweza wakasema na wakasahau, anasema nitasema nitafanya hili, nitafanya lile, lakini hayo maneno huwa hayatimii.
I will do this. I will do that. And they never do anything. So let's see if God is a God that talks and does not do.
Lakini hebu ngoja leo tuone kama Mungu ni Mungu anayesema afa atimizi neno lake.
Let's see if he raised Abraham's hope
Hebu tuone kama Mungu alivyomuinua Ibrahimu kama hakutimiza ile ahadi yake.
and ended up doing nothing.
Let's really see the kind of God we serve.
Hebu tuone Mungu huyu tunayemwongelea.
Genesis 21.
Mwanzo sura ya 21.
My heading here says Isaac is born.
Anasema kichwa cha somo lake hapa ameandika Isaka amezaliwa.
Even that word itself is a whole sermon on its own.
Sale.
That word, those words, Isaac is born,
Hayo maneno Isaac amezaliwa
is a whole seminar on its own.
ni neno la semina nzima.
Isaac is born.
Isaka amezaliwa.
Isaac is born.
Isaka amezaliwa.
The son that was waited for for 25 years.
Mtoto aliyesubiriwa kwa miaka 25.
The promised one
Mtoto wa ahadi amezaliwa.
is born.
Haleluya. Ni nani mtoto wako wa ahadi kwenye maisha yako? Hebu mfikirie. Leo ili neno linapaswa litimize hiyo ahadi ulionayo mbele za Mungu. Amen. Sijui kama unamuelewa mtu wa Mungu mahali hapo. Haleluya. Yes.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
And the Lord visited Sarah as he had said.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
And the Lord did for Sarah as he had spoken.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
For Sarah conceived
Na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
and bore Abraham a son
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake,
in his old age, at the set time of which God had spoken to him.
kwa muhula alioambiwa na Mungu.
And Abraham called the name of his son who was born to him,
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
whom Sarah bore to him, Isaac. Then Abraham circumcised his son Isaac
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku ya 8, kama Mungu alivyomwamuru.
when he was 8 days old, as God had commanded him. Now Abraham was 100 years old
Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
when his son Isaac was born to him. And Sarah said, God has made me laugh, and all who hear will laugh with me.
Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami.
She also said, who would have said to Abraham that Sarah will nurse children?
Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha mwana?
For I have borne him a son
Maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
in his old age. I ask you a question.
Na mimi ninakuuliza swali wewe.
Did God do what he said he would do?
Je, Mungu atafanya alichosema kwako?
Yes or no?
Ni kweli au hapana?
Yes or no? I can't hear you. Yes.
Anauliza, Mungu atatimiza ahadi yake aliyokuambia wewe? Ndio au hapana? They say yes.
Yes. There's a Nigerian song
Kuna wimbo wa Kinigeria.
that says, Ekwueme, Ekwueme.
It is familiar to everybody here.
It is familiar.
Anasema kuna wimbo wa Kinigeria.
You know it.
Yes, I know it.
Aha. You are the living God.
Huo wimbo unaimba Ekwueme.
Oh.
Yes.
Yes, no one like you. Ekwueme means the talk and do God.
Ekwueme maana yake anaongelea kwa Mungu wa kweli.
The God that talks
Mungu anayesema na kufanya.
and does.
Ndio maana ya Ekwueme.
Let me say it again. Oh, Father. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh. There's no one like you.
Like you.
That singer
Huyo mwimbaji
is hailing God. I don't know how to put it. Hailing. When you are hailing somebody.
uplifting.
Yes, yes.
Yes.
Aha.
Anasema huyu mwimbaji anamtukuza Mungu.
She's you know, in Nigeria, when you have weddings, Aha.
Yeah.
Those people who sing, those people who like the MCs.
Kule Nigeria unapokuwa unafunga ndoa, wale wanaocheza, wanaoimba, unapoona mtu mwenye uwezo,
When you see a big man, when you see a rich man, and you want him to give you money, you want him to give you money.
you want?
The person, you want him to give you money, you want the rich man.
Yes, alafu nataka yule mtu mwenye uwezo akupe pesa.
So you go to the rich man and you start to sing.
Unaenda kwake yule mwenye, unaanza kumwimbia, unaanza kumuinua, unamuita mtu mwenye pesa, tajiri, unamuita boss, unamwimbia ili akupe pesa.
You start to build him up. Big man, great man. And you start to say all those good things. Because the more you are saying it, the more his head is becoming big.
Anasema kadri ambavyo unaendelea kumuinua, anaanza kuingia mfukoni, anakupa pesa.
And then he will dip his hand into his pockets. He will give you money. Aha! So when this singer is saying Ekwueme,
Huyu mwimbaji alipokuwa akiimba Ekwueme,
she's doing something to God.
alikuwa anafanya kitu kwa Mungu.
She's trying to build God up.
Anajaribu kumuinua Mungu.
She's getting into his head.
Anajaribu kumuinua Mungu.
Ekwueme!
Anasema Ekwueme.
Ekwueme!
Anamuinua, anamuinua, anamuinua Mungu, anamuinua.
Ekwueme! She's hailing God.
Anasema anamuinua Mungu.
And what she's saying, say you are the God that talks and does.
Na maneno anayosema, anasema wewe ni Mungu unayesema na kufanya.
When she's doing that,
Kwa nini anasema anafanya hivyo?
God is not different from human beings.
Mungu hayuko tofauti na wanadamu.
What praise does to the rich man
Kadri unavyomtukuza yule mtu mwenye uwezo, na ndivyo ilivyo unavyofanya kwa Mungu.
is the same thing he does to God. You are hailing him that he talks and does.
Kadri unavyomtukuza Mungu, unavyomtukuza Mungu, alafu Mungu anakuja anasema, haya basi nitafanya hilo kwa ajili yake.
You are hailing him that he talks and after a while, God says, go and do that thing for her.
Haleluya! Kadri unavyomtukuza Mungu, anasema na hili nitalifanya kwa ajili yake.
Do you know
Unajua hili
the reason why Jesus was confident enough
sababu ambayo ilifanya Kristo awe jasiri kufa msalabani
to die? Because his life was not taken from him.
ni kwa sababu maisha yake hayakuwa na faida kwa ajili yake mwenyewe.
Jesus willingly laid down his life.
Alikuwa tayari kutoa maisha yake,
And the plan was that he was going to stay in hell 3 days
na mpango wake ulikuwa ni kukaa kuzimu siku 3 na kufufuka tena.
and rise again. Do you know why? Nobody had ever risen again like that, though.
Hapa hakuna mtu ambaye aliwahi kufikiria jambo kama hilo,
It had never happened.
ilikuwa haijawahi kutokea.
But Jesus was confident enough
Lakini Yesu alikuwa jasiri kabisa
to say, I will submit myself to die.
kwamba nitajitoa mwenyewe nife.
You know why he was confident?
Unajua kwa nini alikuwa na ujasiri huo?
Let me show you why.
Ngoja nikuonyeshe huo ni kwa nini.
Let's go to the book of Acts.
Hebu chukua kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume.
Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya 2.
Oh, thank you, Jesus. Let's read from verse 24.
Hebu tuanzie Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 24.
Or let's just read from 25.
Au tuanzie mstari wa 25.
Verse 25.
Tuanzie mstari wa 25.
It says, for David says concerning him,
Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kiume, na sitatikisika.
I foresaw the Lord always before my face, for he is at my right hand, that I may not be shaken. Therefore my heart rejoiced, my tongue was glad.
Kwa hiyo moyo wangu utakupendezwa, ulimi wangu utafurahi,
Moreover, my flesh also will rest in hope.
tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu.
For you will not leave my soul in Hades, nor will you allow your Holy One to see corruption. God made Jesus a promise.
Mungu alimfanya Kristo kwa, kulikuwa na mpango
There was a plan. I will not leave you in hell.
kwamba hatamwacha kuzimu.
Those 3 days when Jesus was in hell,
Hizo siku 3 ambazo Kristo alikuwa kuzimu,
all he had was the word that had come from his Father.
jambo alilokuwa nalo ilikuwa ni neno la ahadi kutoka kwa Baba wa Mungu.
All he had.
Jambo alilokuwa nalo
What made him sure
Na neno na Mungu akasema,
This is the plan. This is the plan.
huu ni mpango,
I will not leave you in hell.
sitakuacha huko kuzimu, lakini ndani ya siku 3 nitakutoa huko kuzimu.
At the end of the 3 days, I will raise you up again. It had never happened before.
Na haikuwahi kutokea hata siku moja.
All he had was a word from God, from the talk and do God.
Jambo alilokuwa nalo ilikuwa ni neno kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Mungu anayesema na kufanya.
And at the end of 3 days, what happened?
Na ndani ya siku hizo 3 hiyo neno likatimia.
For death could not hold him down. Hey, death could not hold him.
Yes, of which kwa kuwa mauti haikuweza kumshikilia,
He rose again.
alifufuka tena.
The talk and do God.
Mungu anayesema na kutenda,
The one who made a strange promise.
Mungu anayetenda neno lisilowezekana,
Because prior to that time, once you get into hell,
kwa sababu mwanzoni ilikuwa ukienda huko kuzimu unakaa kule milele, na Mungu alikuja
you are dead forever. And God comes and says, I will do a strange thing.
anasema nitatenda jambo lililo geni kwako, na utakapokwenda kuzimu na hautabaki pale pale.
You will go into hell, but you will not be left there. After paying the price for 3 days, I will come to you.
Baada ya kulipa gharama siku 3, nitakuja tena kwako na nitatuma roho yangu, nitakutoa huko tena.
I will send my spirit. I will raise you up again. And that was exactly what happened.
Hilo neno lilotokea. Hallelujah. Yes.
So there's a song.
Kuna wimbo.
It says, for death could not hold him down. Even in the grave, Jesus is Lord.
Kuna wimbo unasema
Even in the grave, Jesus is Lord.
hata katika kaburi Yesu ni Bwana.
Even in the grave.
Na hata katika kaburi
He's trying to tell you that there is nowhere God's power cannot go.
anajaribu kutuonyesha kwamba hakuna namna ambavyo nguvu za Mungu zinaweza zikashindwa.
Even in the grave, in the land beneath the earth, in the land beneath the earth, in the land beneath the earth,
Sorry? Yes. Chini ya ardhi, okay.
where there are demons, principalities, powers of this present darkness.
Wa ambapo kuna mapepo, nguvu ya uweza wa uwepo wa nguvu za giza, lakini ndani ya kaburi ni Mungu.
He says, even in the grave, I am Lord. My word will work there.
Neno langu litakuwa pale
What I plan will happen.
na nilichokipanga kitatokea hata huko kaburini.
Even in the grave. Oh, Jesus.
Hallelujah.
If you read the book of Ephesians, there is a prayer that the Apostle Paul prays.
Ukisoma katika kitabu cha Waefeso kuna maombi ambayo mtumishi wa Mungu Paulo aliandika.
He says that God will give us the spirit of wisdom and revelation so we can know the power available in God.
Anasema Bwana akupe roho ya mafunuo na ili upate kujua ukubwa uliopo ndani ya Mungu mwenyewe, ili uweze kupata ufunuo
So you will have revelation about the power of the God that you serve.
juu ya nguvu za Mungu zilizopo anazo.
He's a God.
Ni Mungu.
The whole of Easter celebration
Yaani sherehe zote za Pasaka
is a celebration of the power of God.
ni kusherehekea nguvu ya Mungu. Hallelujah.
You don't understand the powers that were at work,
Hujanielewa. Nguvu iliyokuwa inatenda kazi,
the powers that were happy.
nguvu iliyokuwa ikitendeka.
They said Jesus had died.
Ilikuwa inasema Yesu amekufa,
They said it was over.
wakasema imekwisha. Kuzimu, mapepo, shetani akasema imekwisha, amekufa.
Psalm 2 says, Psalm chapter 2.
Zaburi sura ya pili.
He who sits in the heavens shall laugh.
Zaburi ya pili, Psalm chapter 2.
Psalm.
Sorry.
Psalms 2.
Psalm 2.
Yeah.
Yes. Zaburi.
Verse 4. He who sits in the heavens shall laugh.
Zaburi 2 mstari wa 4.
2:4.
Anasema yeye aketie mbinguni,
He who sits in the heavens shall laugh.
yeye aketie mbinguni anacheka.
So when Satan was saying
Wakati shetani alipokuwa akisema
Jesus is now dead,
kwamba Kristo sasa amekufa,
they said he's the savior of the world.
alisema kwamba yeye ni mkombozi wa ulimwengu.
We have him in hell.
Tunaye sasa hivi kuzimu.
What was God doing?
Sasa Mungu alikuwa anafanya nini? Shetani akawa anacheka.
He was laughing.
Shetani alikuwa anacheka tu na mapepo yake.
He was laughing.
Anacheka tu.
He looking at them and thinking,
Yakawa anatazamana hapo, yanacheka tu.
really?
Kweli.
You think he's dead forever?
Yakawa anafikiria amekufa milele.
And he shows up on the third day.
Na alionyesha,
I just keep hearing that song in my head. For death cannot hold him down. Even in the grave, Jesus is Lord. Even in the grave, Jesus is Lord.
anaimba, anasema hata ndani ya kaburi Yesu bado ni Bwana.
Even in the grave, Jesus is Lord.
Hata ndani ya kaburi Yesu bado ni Bwana.
Even in the grave, Jesus is Lord.
Hata ndani ya kaburi bado Yesu ni Bwana.
Let's read one last scripture today. Ephesians 1 verse 13.
Hebu tusome katika kitabu cha Efeso.
We will end here and we will pray.
Ephesians.
Because that same power is also available today.
Waefeso kitabu, yes.
Ephesians 1.
Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza.
That same power
Nguvu ile ile
that does impossible things
ambayo inaweza katika mambo yasiyowezekana, bado hiyo nguvu iko mahali hapa.
is still available today. Please hear me.
Tafadhali nisikilize.
I said that same power
Nasema nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kutoka mautini
that raised Jesus from the dead is still available today.
bado iko hapa, bado ipo hata leo.
It's still available to raise dead things in your life.
Bado ipo kufufua mambo yako yaliyokufa katika maisha yako.
It's still available to turn around impossible situations in your life.
Bado nguvu ile ile ipo ili kubadilisha mambo yako yasiyowezekana.
It's still available to make easy what you say is hard.
Ipo bado kuyafanya mambo yale unayoona ni magumu kwako yaweze kuwa mepesi.
That power did not end with raising Jesus.
Hiyo nguvu haikuishia pale baada ya kumfufua Kristo.
The power of God is still here in the person of the Holy Spirit.
Bado uwezo wa Mungu uko mahali hapa. Ni katika Roho Mtakatifu.
He's the one by which impossible things become possible.
Hiyo ni nguvu ambayo imebeba mambo yasiyowezekana.
When the Spirit of the Lord shows up, when the Holy Ghost shows up,
Sorry. Yes, Roho Mtakatifu anapojionyesha kwako, inapokuja
when he moves, things happen.
vitu vinatokea, mambo yanatokea.
Sometimes we don't see things happen because the Spirit has not moved.
Sio kwamba haya mambo yanatokea kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo.
I feel like sharing this testimony with us.
Ni kama ninashuhudia ushuhuda kwenu.
Before I came to Tanzania,
Kabla sijaja Tanzania,
God led me to go to a city in Nigeria called Port Harcourt.
Roho Mtakatifu aliniruhusu niende kwenye mji mmoja wapo Nigeria, na alitaka niende kwenye magereza.
And he wanted me to visit the prisons. So we bought a few things and we took them to the prisons.
Tulibeba baadhi ya zawadi na tukaenda kuwapelekea pale gerezani.
Now, as I was preparing to preach, I wanted to preach an evangelism message
Na wakati anajiandaa kuhubiri, na akawa anapeleka ujumbe wa ujumbe pale kwa ajili ya kuwaombea habari za wokovu, na wale wafungwa wakatoa maisha yao kwa Kristo.
and make a salvation prayer so people will give their lives to Christ. But as I took the microphone, as I took the mic,
Alipochukua ile mic, wale wote wafungwa,
all of a sudden, I started to speak from John 11
nikaanza kusema katika kitabu cha Yohana sura ya 11 habari za Lazaro na Yesu Kristo alivyokwenda kumfufua Lazaro kutoka wafu.
about Lazarus and Jesus going to raise Lazarus from the dead. I started to speak about Joseph and how the king had released Joseph from prison.
Akaanza kueleza habari za Yusufu na namna ambavyo mfalme alimtoa Yusufu kutoka huko na ule uwezo wa Mungu ulivyokwenda.
And the power of God hit the room. And I started to lead them in prayer.
Akaanza kuomba kwa ajili yao.
I said, call your destiny to comfort.
Akaanza kuambia, iambie hiyo hatima yako ije kwako.
God did not create you to end in prison.
Akaanza kuambia kwamba Mungu akuruhusu kuweza kuendelea kukaa huko.
I said, call your name and tell yourself, comfort.
Na alianza kuambia, jisemee mwenyewe kwamba
The person who has the power to help you.
Nguvu ya Mungu ikutoe ikuweke huru. Hiyo nguvu ya Mungu ina uwezo wa kusaidia.
I said, whether they are in the north, whether they are in the south, whether they are in the east, whether they are in the west, call them forth.
Anasema, akasema hiyo nguvu iambie, kama iko mashariki, iko magharibi, kaskazini, kusini, iambie ije ili kutoe hiyo nguvu.
We were doing all this in a prison.
Anasema walikuwa wanafanya yote haya wakiwa pale kwenye prison.
And then I gave an instruction.
Na akapewa, akawapa
I said, if you can, from tonight,
maelezo kwamba anasema usiku utakapofika anza kumtukuza Mungu, anza kumshukuru Mungu.
begin to give God thanks. Begin to praise him that it is done. I got into Tanzania on Thursday.
Alifika Tanzania siku ya Jumatano,
One of our ministry team members
na mmoja wa watumishi wenzake ambaye alienda naye kule gerezani akamtumia message,
who went with me to the prison sent me a message. She said the chief judge of Port Harcourt,
akamwambia
chief judge, suddenly gave an order and said 39 prisoners should be released.
jaji mkuu, akamwambia jaji mkuu wa nchi ametoa amri, akasema watu 38 waliokuwa wamefungwa waruhusiwe watoke gerezani.
No court case. No court case.
Hawakuwa na kesi, hawakuwa na ni maisha ambayo yanatokea.
Nothing. They are like a double-edged sword.
Ni maisha ambayo yanatokea.
He says, I sent forth my word and I healed them.
Anasema nitakaposema hilo neno na hilo neno nikaliamini,
He says, so shall my word be that goes forth from my mouth.
anasema na hilo neno litakuwa, hilo neno linalotoka kinywani mwangu halitakuja bure, na hilo neno litatimia.
It shall not return void. It must accomplish what I sent it for. He says, by my spirit, I do all things.
Anasema na kwa roho yangu nitafanya mambo yote
I accomplish whatever I want to accomplish.
na ninatimiza yale ninayotaka kuyatimiza.
I am God.
Ni mimi ni Bwana.
Testimony was God and all God.
Anasema huo ushuhuda ulikuwa ni Mungu zaidi ya miungu.
Even I was amazed. All I did was obey. And he went to work.
Anasema walisema kwa neno na Mungu akaenda kulitimiza kwao.
We want to know God.
Tunahitaji kumjua Mungu,
We want to know him.
tunahitaji kumfahamu zaidi.
He's alive.
Yuko halisi,
He's always working.
yupo na anatenda,
He's always doing amazing things.
anafanya vitu, mambo ambayo hukuyatarajia, anafanya mambo makubwa
Always doing great things for the man who will dare to believe him.
kwa yule mtu ambaye atathubutu kumwamini.
You know, coming to Tanzania,
Unajua kuja Tanzania,
God had told me that he was going to raise the money by giving us financial partnerships.
Mungu alinisemesha. Sorry.
He was going to raise the money by giving us financial partnerships.
Alikuwa anaenda kuwapatia pesa kwa kutumia watu ambao walikuwa wawape support.
So I just started to post about the trip. I just started to post about the trip.
Alianza kuwashirikisha habari za safari yao kuja Tanzania, na ilikuwa ni hadharani.
And it was very public. It was very public. And you know, some persons will be looking at it and being like, is it possible? We can't really do it.
Anasema watu walikuwa wanatazama na hivi kweli Mungu ataweza kuyafanya haya?
Is it possible that God will use social media?
Eti Mungu anaweza akatumia hii mitandao ya kijamii namna gani?
How? But it happened.
Lakini itokea.
And I have people messaging me
Anasema kuna watu walikuwa wanamtumia message.
and just being amazed at God.
Oh, alafu na yeye akaanza kumshangaa Mungu.
Someone wrote me a note.
Kuna anasema mtu alimwandikia ujumbe.
And she said, thank you for showing us
Anasema akamwambia asante kwa kutuonyesha.
that God will always provide for his assignments.
Anasema kwamba Mungu anatoa kwa ajili ya kazi yake.
She said, thank you for showing us
Anasema huyo mtu aliyemtumia ujumbe akamwambia asante kwa kutuonyesha ya kwamba kumbe Mungu hawezi kushindwa.
that faith in God never fails. Thank you for showing us
Anasema asante kwa kutuonyesha ya kwamba unaweza ukamwamini Mungu na huyo Mungu hataacha kutenda.
that you can trust God, that he will not fail, that he will use foolish things
Atatumia mambo ya kijinga kijinga kudhibitisha uweza wake.
to confound the wise, that he will do what he said he would.
Atafanya kadri alivyosema.
Because not everybody's faith is up there.
Lakini hakuna kila mmoja anasema sorry.
Not everybody's faith is up there.
Yes, sio kila mmoja imani yake iko imeimarika.
Even as a pastor, you can be serving God, but you are afraid.
Lakini hata kama ni mtumishi, unaweza ukawa unamtumikia Mungu na una imani, lakini Mungu atakapokuonyesha baadhi ya mambo kwa habari ya kanisa yako Na unasema hakuna pesa kanisani.
When God gives you some visions, you look at the church boss and say, we don't have this money. You can be doing the vision of God, but with so much fear, so much fear, because you don't think that God can provide.
Unaweza ukaonyeshwa maono, lakini hayo maono yakakuletea hofu kubwa ndani ya moyo wako. Wakati huo ukawa unasema,
You've not seen the God who can do all things.
ukawa umuoni ya kwamba Mungu anaweza akafanya mambo yaliyo makubwa.
You've not seen the God that when he speaks to you,
Unakuwa umuoni Mungu anayekusemesha, lakini utakapoamua kuamini, na Mungu atakupa yale yote unayoyahitaji, na ataachilia hayo mambo kwa watu wako, na ataachilia hayo mambo,
and if you commit to obey, that he can supply all your needs, that he can supply the people, that he can supply the funds. Because we don't see God, there are so many things, great things that we don't do.
kwa sababu hatumuoni Mungu. Ndiyo maana mambo mengi hayatokei.
My first book launch, I released my first book in 2015.
Na kitabu chake cha kwanza, aliachilia kitabu chake mwaka 2015.
I wanted to print 100 copies. I wanted to print 100 copies.
Alitaka kutoa vitabu 100.
God said I should print 1,000 copies.
Sorry.
God said print 1,000 copies.
Copy. Mungu akamwambia andaa vitabu vingi, na alikuwa hana pesa.
I did not have the money. But I was studying the Bible one day, and I saw where Jesus spoke to the fig tree.
Lakini wakati anasoma Biblia, anasema aliona mahali ambapo Yesu alisema.
And the tree withered and died. It withered and died.
Sorry.
It died.
Yes, Mungu akamwonyesha neno ambalo inaonyesha kwamba Kristo alikufa.
That's Mark 11. Don't go, you can write it down.
Ni Marko sura ya 11.
And Jesus said, have faith in God.
Alipomwambia uwe na imani katika Bwana, uwe na imani katika Bwana.
Have faith in God. I was so crazy.
Anasema nilisikia kuchanganyikiwa.
You know what I did?
Unajua nilichokifanya?
I set a date for my book launch.
Asema niliandika tarehe kwa ajili ya siku ya kuachia kitabu changu.
I printed invitation letters.
Nikaachilia mialiko kwa watu.
I shared invitation letters when I did not have the money to print.
Nikaanza kusambaza mialiko kwa watu. Na wakati hakuwa na pesa ya kutoa hiyo kopi ya hivyo vitabu.
Because he had spoken to me.
Lakini kwa kuwa alimsemesha Bwana, na wakati huo,
And somehow, I had tapped into the supernatural.
yes, na wakati huo alikuwa amejiconnect katika nguvu ya ajabu.
That said, if God told me,
Na kwa kuwa alikuwa Mungu amemsemesha, itatokea.
it will happen. It happened.
Na kweli ilitokea.
I had more than enough.
Alipata zaidi alivyofikiria.
I printed the book.
Akaprinti vitabu na akaandaa vitabu na akavizindua na akawaita wachungaji.
I launched the book. My pastor called me, launched the book in Lagos. We have people writing checks.
Sorry.
People writing checks.
Na watu wakaandika cheki kwa ajili yake.
We have people sending me Western Union from the US, from Canada, from UK.
Na watu wakaanza kutuma pesa kutoka Marekani, Uingereza, Canada, wakawa wanamtumia pesa asiyowajua.
Strangers I did not know. Why? Because I dared to believe God.
Kwa nini? Anasema kwa sababu alithubutu kumwamini Kristo, akaamini neno la Bwana,
Because I saw in the word of God that there is a God that can speak to a tree and the tree will die.
na akasema yupo Mungu anayeweza akasema na mti na huo mti ukafa.
And if he has said to me, I want you to write this book.
Anasema nilitaka kuandika hicho kitabu na
I want you to print this book. I want you to do a book launch.
nilitaka kuzindua vitabu vyake, lakini katika mazingira ambayo Mungu alimshangaza,
He will supply. The power of God is not in question.
ni hiyo nguvu ya Mungu iliyoonekana kwake.
He's looking for a man that will believe.
Anasema nguvu ya Mungu inatafuta mtu mwenye imani.
That's all.
Ni hilo tu.
A man that has a revelation of God's power.
Mtu ambaye ana ufunuo wa nguvu ya Mungu,
A man that has a revelation of what God is able to do.
mtu ambaye ana ufunuo wa jambo ambalo Mungu yuko tayari kulifanya.
Even for this Tanzania trip,
Na hata leo kwenye safari yake ya Tanzania.
when the money started coming in, when the money started coming in, when the money started coming in,
Na yes, pesa ilipoanza kuja kwake,
we had about 2 days or 1 day, and the money wasn't complete.
walikuwa siku wanabakisha siku mbili na safari ilikuwa haijakamilika,
And I remember I was praying with one of our ministry members.
na alikuwa anaomba na miongoni mwa wahudumu wenzake, na wakawa wanaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa amewasemesha.
I wasn't actually praying anymore, I was just giving thanks because he had said it. And there was a point in the thanksgiving, it was like the Holy Ghost broke out.
Na ikafika wakati ambao wanamshukuru Mungu na Roho Mtakatifu akalipuka kwao, na akajisikia yeye mwenyewe
And I found myself saying, Father, you are faithful.
anasema Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wewe ni mwaminifu.
Father, you are faithful. Father, you are faithful. What does the faithfulness of God mean?
Ni nini maana ya hilo neno?
The faithfulness of God means he will not only start a journey with you, he will end the journey.
Uaminifu wa Mungu maana yake ni kwamba hataanza safari na wewe, ila atakamilisha na safari yako,
He will not begin only, he will complete.
ataikamilisha safari yako, atamaliza safari yako, hata Wacha wewe peke yako.
He will finish. He will not leave you hanging. So if I have seen that God is a God of power, and I threw myself out, and I released my faith, and I said, God, I believe you.
Anasema kama yeye amemwona Mungu ni Mungu mwenye nguvu, na amemwona yeye mwenyewe kwa moyo wake, na ameiachilia imani yake kwake, na akamwambia Mungu, mimi nakuamini, na akaanzisha kile ambacho Mungu alikuwa amemsemesha.
I'm going to start doing what you said. He will finish the work he started.
Anasema Mungu alikamilisha kazi yake.
It is all built on revelation of God.
Anasema yanafanyika kwa ufunuo ambao Mungu anauleta kwako.
Those that know their God, those that know their God
Yes, ili watu wapate kujua ya kwamba huyu ndiye Mungu, na watafanya mambo yaliyo makubwa.
shall do great exploits. Whether you are a member or whether you are a pastor, the results you command depends on your revelation of God.
Uwe ni mwenyeji au ni mchungaji, majibu unayoamrisha yatategemea na ufunuo ulionao.
Jesus rose again
Yesu Kristo alifufuka
on the revelation he had of God,
kwa sababu ya ufunuo wa neno la Mungu aliyokuwa nao, ya kwamba haikuwa jambo rahisi, ya kwamba Mungu wangu ataniacha huko kuzimu.
that it is not possible that my God will leave me in hell. It is not possible that I will not rise again.
Sio kweli kuwa kwamba sitafufuka.
He had never seen it done before.
Alikuwa hajawahi kuliona hilo, ilikuwa haijawahi kutokea mwanzo, lakini anasema huyu ndiye Mungu wangu ameniambia, hili ndilo baba yangu ameniambia.
It had never happened before. But he said, this is what my God told me. This is what my father said to me. This is what he said is the plan.
Anasema huu ndio mpango wake.
And on the third day, the plan worked.
Haleluya. Anasema na mwisho wa siku tatu mpango ukakamilika na akafufuka Yesu.
He rose again. So do you know your God?
Je, unamjua Mungu wako?
Faith is not a word.
Imani sio kusema.
Faith is a life.
Imani ni maisha.
Yes. It's a life.
Ni maisha.
Believing in what you've not seen.
Kuamini kile usichokiona kwa macho.
Talking so confidently from what is not known.
Unakuwa na imani na ujasiri kwa kile usichokiona.
Who told you God will take you to the nations?
Ni nani aliyekwambia kwamba Mungu atakupeleka kwa mataifa?
Who told you? Who told you?
Nani alikwambia?
Who do you know there?
Nani anajua hilo?
I believe him.
Na alimwamini.
And it happens. The last scripture, please.
Neno la mwisho tafadhali.
Ephesians 1:18.
Efeso sura ya kwanza mstari wa 18.
Paul is praying. And you can take these prayers home and pray them over yourself.
Na unaweza ukachukua hii sala kama iwe sala yako.
In verse 16, he says, I do not cease to give thanks for you,
Sitaacha kutoa shukrani kwa ajili yenu,
making mention of you in my prayers, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him, in the knowledge of God.
nikiwakumbuka katika sala zangu. Na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima ya ufunuo katika kumjua yeye, katika kumjua Mungu.
He's saying that I am praying for you, that your spiritual eyes will be open, that you would receive wisdom of God, that you will know God.
Akalisema, ninaomba kwa ajili yenu ya kwamba macho yenu ya ndani yapate kufunguka ili mpate kupokea hekima ya Mungu, yaani mpate kumjua Mungu.
He says, the eyes of your understanding being enlightened, you may know the hope of his calling.
Alisema mstari wa 18, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
What are the riches of the glory of his inheritance in the saints?
mjue tumaini la wito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake.
Yesterday we spoke about inheritance. What belongs to you as a son? Yesterday we spoke about inheritance.
Jana tuliongea habari za urithi, ya kwamba Mungu anakurithisha kama mwana, kwamba macho yako yanapofunguka na unapoanza kufahamu Mungu alionalo kwako, na unapoanza kujua urithi wako mbele za Mungu, anasema na Mungu analithibitisha kwako kabisa.
What belongs to you as a son? He's saying that your eyes will be open and you will begin to know what God has for you. You will begin to know what your inheritance is in God. And he goes ahead in the prayer. And what is the exceeding greatness of his power
Anasema na Mungu alithibitishe,
toward us who believe? Towards us who believe.
yes, kwa wale waaminio
According to the working of his mighty power, which he worked in Christ, when he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly places, far above all principality and power and might and dominion and every name that is named, not only in this age, but also in that which is to
kwa kadiri ya uradi wa nguvu zake ambayo uko ndani ya Kristo, na alipomwinua katika wafu na akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme zote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si mamlaka Ule ujao pia, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe chini, awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
and gave him to be head over all things to the church, which is his body, the fullness of him that fills all. So he says to us that I want you to know the greatness of God's power.
Ninahitaji nijue, muone uwezo wa nguvu za Mungu.
And he says, an example of this power was what happened when Jesus rose from the dead.
Na mfano wa nguvu hii uweza wa nguvu hii ni kile kilichotokea wakati Yesu alipofufuka.
It was the power of God that went into hell and raised Christ from the dead.
Ilikuwa ni nguvu ya Mungu ambayo ilikwenda huko kuzimu na kumfufua Yesu kutoka kwa wafu.
And he said he raised him far above principalities, far above powers, far above powers, and gave him a name that is greater.
Na akasema fufuka kutoka wafu. Sorry. Anasema nguvu ipitayo nguvu zote. Na anasema nguvu iliyo kubwa kuliko hiyo zote.
Set him above all things.
Anasema ikamtoa katika ufuru.
He says the way that was done
Anasema chochote kilichokuwa kimefanyika ilikuwa ni juu ya nguvu za Mungu.
was through the power of God. And he says, I want you to know that power.
Na anasema nataka ujue hiyo nguvu.
I want you to know it.
Anasema nataka ujue hiyo nguvu.
I want you to understand the power available in God.
Nataka ujue hiyo nguvu jinsi ilivyo nguvu ya Mungu.
I'm not for a Christianity that is,
Sio yeye hataki ule Ukristo ambao hauna.
it's good that you are born again.
Anasema ndio ni vizuri umezaliwa tena.
But after being born again, what next?
Baada ya kuwa umeokoka ni kitu gani kinaendelea?
What are you commanding in God?
Okay, ni kitu gani unakiamuru kwa Mungu kifanyike?
What are you using what is available to you in Christ for?
Yaani ni kitu gani ulichonacho wewe kwa Kristo?
Is your family still under bondage?
Alafu familia bado iko kwenye mateso.
And you say you know the power of God.
Alafu unasema unaijua nguvu ya Kristo.
It's a life.
Anasema ni Ukristo ni maisha.
It's a life.
Ni maisha.
Men should come in contact with you
Anasema watu wanapaswa waje kukutana na wewe ili wapate kujua Mungu wako alivyo.
and know your God. We are not a powerless church.
Yaani kanisa letu sio ni kama kanisa ambalo halina nguvu ya Mungu.
Our faith itself,
Imani yetu yenyewe
that Christ died and rose again,
ya kwamba Kristo alikufa na alifufuka tena
is built on power.
imejengwa katika misingi ya imani
The same power
na nguvu ile ile
that raised Christ from the dead is available to raise us from the dead.
iliyomfufua Yesu kutoka wafu. Anasema hii bado ipo. Ipo nguvu kututoa na sisi katika uharibifu.
It's available to heal your body.
Hiyo nguvu bado ipo kutuponya miili yetu.
It's available to fulfill your dreams.
Hiyo nguvu ipo kukamilisha maono na ahadi ya Mungu kwetu.
It's available to fulfill the vision of God for your life.
Ipo. Ipo ili kukamilisha mpango wa Mungu kwenye maisha yetu.
It's available to raise you from struggling and set your feet upon the rock.
Nguvu ile ile ipo kukutoa katika mahangaiko yote na kuweka huru.
It's available to give you children if they say you are barren.
Hiyo nguvu ipo kukupa mtoto na yule ambaye unasema wewe ni tasa.
It's available to get you married if that's the season of your life you are in.
Hiyo nguvu ipo kukupa mume na ni kama ni msimu wako umefika.
It's available to take you to school even if you don't have the money and you don't have the sponsor.
Hiyo nguvu ipo kukupeleka shule, na hata kama huna karo, school fees, na huna mfadhili, nguvu ile ile ipo kukupa kazi.
It's available to give you a job when they say there are no jobs.
Na kama wanasema oh, hakuna ajira, hiyo nguvu ipo
It's available to prosper your business when they say businesses are not prospering.
kukuimarisha katika biashara yako. Anasema oh, biashara haiwezi kuendelea, nguvu ile ile ipo kukupeleka mahali fulani.
It's available to send you helpers from strange countries. Strange countries.
Yes, kwenye nchi za kigeni nguvu hiyo ipo kukupa
It's available to give you favor for people that don't know you.
wewe pendeleo.
It's available to help you become everything
Hiyo nguvu ipo kukusaidia kufanya kila kitu
God wants you to be.
ambacho Mungu anataka uwe.
So are you going to use that power or not?
Je, uko tayari leo kuitumia nguvu hiyo?